Thank you, Father. Wewe ni Alpha na Omega. Wewe ni mwanzo na mwisho. We praise you, Father. We adore you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Tunapolisikiliza neno lako, unatuongezea thamani katika maisha yetu. Tunaliona neno lako likiwa hai, likiponya na magonjwa yetu na kutupa uzima ndani yetu. Katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Tumpe Yesu makofi. Amen. Mungu akubariki wewe ulifika. Jana tulizungumza Mungu na uwezo wa hekima na thamani ya hekima yenyewe. Sana habari hii kwa sababu ndio mahali ambapo palianza na uumbaji wa Mungu. Kule hakika Mungu alipokuwa akisema iwe, kulikuwa na hekima ilikuwa inafanya mambo ambayo leo tunastaajabu. Kwa lugha nyingine ningelisema hekima kazi yake ni kuongeza thamani na ubora katika maisha ya mtu. Kuipata hekima ni kujiongezea wewe baraka na uthamani. Kwa kuwa Yesu ndiye tulijua ni hekima ya Mungu. Tuliona katika Mithali sura ile ya 3. Naomba kwa kurudia twende tusome. Shalom. Sema basi shalom. Tuiangalie tu ile sura katika kitabu cha Mithali kama kujikumbushia ubora, uthamani wa nguvu inayoitwa hekima ya Mungu ndani yetu. Kitabu cha Mithali ni kitabu cha pekee sana katika vitabu ambavyo vimejaza lugha zote za hekima na maarifa na ufahamu wa Mungu. Katika asili ya mambo ya rohoni akayaweka katika asili ya mambo ya mwilini ili sisi kuelewa. Na katika siri hizo alizozisema sana Sulemani kama mfalme, ambazo zinatokana na hekima aliyopewa na Mungu, alifumbua mafumbo mengi sana. Mafumbo ya maisha yalifumbuliwa kwa urahisi sana na kwa kuweza kuyamudu maisha pasipo shida, kuyamiliki maisha yako na sio kumilikiwa na mtu mwingine. Kwenye kitabu cha Mithali unaweza kuzigundua siri zote za Mungu, zote za Mungu. Ninawaambiaga watu kwa mfano, wakisoma kitabu cha Mithali ile sura ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 9 peke yake tu, kile kakipande kadogo kanakupa introduction ya kufanikiwa duniani. Kale kakipande tu cha sura ya 3 ya kitabu cha Mithali, mstari wa kwanza, wa pili mpaka wa 9 na wa 10. Ukisoma kwenye kile kipande kifupi mpaka ule mstari wa 10, utaweza kuwa na siri kubwa ya kuishi hapa duniani kuliko watu wengine wowote. Kwa sababu kwenye sura ile ya 3 mstari wa kwanza, Sulemani anaongea na mwanaye kama baba, anamwambia mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka uzima na amani. Anazungumzia sheria au neno la Mungu, kulijua na kulishika neno na kulipenda. Kwa asili hiyo neno lenyewe anasema zitakuongezea wingi wa siku, kuishi hapa duniani na miaka ya uzima na amani. Wewe unajitahidi kulijua neno, unaona unapata maisha sio tu ya amani, lakini maisha marefu. Kifo hakitaingia kwenye mlango wako ukiwa unajua hili neno. Namba 2, Anasema tena Sulemani mstari wa 3 pale, naenda kwa haraka kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumzia rehema na kweli zisifarakane na wewe, zifunge shingoni mwako, ziandike kwenye kibao. Rehema na kweli zifunge kibao kwenye kibao, uzifunge shingoni, uziandike kwenye kibao. Maana kazi yake rehema na kweli inazungumzia maneno haya machache. Bwana Yesu asifiwe. Inazungumzia nini? Inazungumzia ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za watu na mbele za Mungu. Utakuwa na maombi, naomba Mungu nipe kibali, nipe kibali. Jua tu kanuni za kupata kibali. Mithali anazungumza, hizo ni hekima za Mungu, zinaufungua uthamani wa mtu. Ukipata hekima, uthamani wako unapatikana, ubora wako unapatikana, ule umaana wewe kuwa mwanadamu unapatikana. Ya nne anazungumzia jambo ambalo kwenye mstari wa 5, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe, katika njia zako zote mkiri yeye. Mambo machache tu. Mtumaini Bwana maana yake mwamini, na anasema usitegemee akili zako mwenyewe, katika njia zako mkiri yeye. Maneno machache, lakini faida yake ni ngapi? Anasema maneno ya faida katika hayo. Anasema ndipo, anasema katika njia, naye atayanyosha mapito yako. Furaha ya maisha ya mtu ni njia zake zikienda vizuri. Ndio furaha ya kila mtu. Mapito yako yasipite katika mateso. Lakini ninafanyaje? Tunahitaji kuombewa. Tunahitaji kuwekewa mikono. Tunahitaji kujua tu kanuni, mtumaini Bwana kwa moyo wako. Hizi ndio hekima zilizofunuliwa, zikupe ubora na uthamani wa wewe ni nani. Na ukishapata hizi hekima, ndipo anakuambia hata bila maombi ya mtu, hata bila kupakwa mafuta na mtu, hata bila sijui kuvalishwa kitu gani na mtu, yeye hayo mapito yatanyoka yenyewe, yananyoka tu. Yani sisi wanadamu tumekuwa na culture zisizo sawa. Ni kwamba hatuzingatii kilichoandikwa, tunatamani kinachosemwa na watu pasipo neno. Sasa mimi nakiangalia kitu kama hichi. Anayezungumza ni mtu ambaye Yesu amemsifia katika wanadamu wote, kwamba hapana mtu mwenye hekima kama yeye dunia nzima. Lakini Yesu akasema yupo ambaye ni zaidi ya Sulemani, ambaye ni yeye mwenyewe. Amen. Lakini kwa wanadamu wengine alimuona Sulemani kwa haya maneno anayoyafumbua tu peke yake. Maana hekima kazi yake ni kufumbua njia za maisha za mtu zinazomwelekea Mungu zisiingie kwenye vita na majaribu, zisipite kwenye changamoto mbalimbali. Lakini kwa sababu mwanadamu hajatamani kujifunza, hajatamani kupata hiyo hekima, kama anavyoandika kwenye kitabu hicho cha Sulemani cha sura ile ya 3, ni sura ya 2 mstari wa ngapi? Hebu fungua sura ya 2. Kama sikosei ni sura ya 2. Haleluya. Kuna vitu Sulemani amevisemea humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Anapozungumzia, ni sura ya 4, samahani. Anapozungumzia neno afya. Afya kwa mfano afya, mstari wa 20. Mithali hiyo 4 mstari wa 20. Anazungumzia neno afya. Hebu sikiliza anaposema, mwanangu sikiliza maneno yangu. Yaani huwe ni mtu ambaye unapenda kusikiliza neno. Alafu tega sikio lako, kuwa makini katika usikilizaji au katika kutamani kusikia. Ongeza bidii katika uelewa wako wa kusikiliza. Anasema hivi, uzisikilize kauli zangu. Kwa nini? Anasema zitakuongeza, anasema mstari ule, zisiondoke machoni pako, huzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao, na afya ya mwili wao, na afya ya mwili wao wote. Kwa hiyo unaliona neno, unakuwa makini. Anakuonyesha ili kuepukana na vitu kama magonjwa yasiyoponyeka. Unaweza ukamudu kuishi duniani pasipo hayo matatizo. Kwa jinsi gani? Sikiliza maneno yangu, Tega sikio lako zisikilize kauli zangu, zisiondoke machoni pako. Anasema kabisa zihifadhi ndani ya moyo wako. Faida hiyo anaifunua ni kwenye hekima. Hekima peke yake ndio inatupa sisi faida ya kukaa katika Kristo na ukaenjoy maisha ambayo unaishi. Amen. Ukikosa hiyo lugha hekima, haleluya, sijui niiteje lugha, hautaenda unavyotaka. Yaani kila utakacho kutamani ukipate, ukifikie, ukifanye, kitakuwa kama kinazuiliwa. Kama unakipigania mpaka unaona roho inatoka, hukipati. Kumbe hekima hufungua njia kwa njia ya neno la Mungu kukuonyesha mifumo ya kimungu inavyotenda kazi, ili wewe usipite katika njia za kujiumiza. Anasema sasa linda moyo wako, maana hapo ndipo panapotoka chemichemi ya uzima, kwamba kisiingizwe kitu kingine ndani ambacho kitakufanya ukiamini nje ya neno. Amen. Yaani usiuachilie moyo wako kama vifaranga vya ndege kwenye mti wanayokaa na kisubiri mama anakuja atatuletea chakula. Wakisikia mti tu umeguswa wanajua mama amekuja, kumbe sio mama, ni mtu anakuja anatumbukiza katika vinywa vyao maneno yasiyofaa. Wanakufa vile vifaranga, hawajapata uhai kwa sababu wanategemea kila anayetokea mbele yao analo jambo la kumpa. Sasa na Mungu anataka tuwe na hekima ile hata katika kuchagua nani atakaye kufundisha neno, ujue ni upi. Sio kila mtu anayefundisha neno ana hekima ya kujua siri za Mungu zitakazokuletea faida. Kwa hiyo unachohitaji ni hekima wewe binafsi kwanza, sema amen, amen, ili kukuongoza wewe katika kuyajua mambo yaliyofungwa wengine wasioyaona. Kwa hiyo ukirudi kule kwenye sura ya 3 anasemea hivi, haleluya, kwenye ile ile Mithali sura ya 3, jinsi ambavyo anazungumza Sulemani juu ya huyo hekima. Hekima utangulia maarifa. Hekima ikishaingia moyoni mwako, utendaji ukienda kufanya hautakosea. Lolote utakalolifanya linaingia kwenye maarifa, kwa sababu hekima huzalisha maarifa ndani. Unapopata maarifa, unaongozwa kwanza na hekima inayopelekea wewe kujua Mungu anavyokusudia ili mimi niwe. Kwa hiyo automatically kuna umbo la kimaarifa litazaliwa. Haleluya. Likizaliwa hilo, ukishika biashara itafanikiwa tu, itaenda tu. Sema amen, amen. Ndio maana tunatamani kuwa na hekima zaidi. Haleluya. Anaposema kuhusu hekima kuipata, ongeza bidii. Yaani tafuta hekima kama mtu atafutaye fedha, kama mtu atafutaye maisha. Unafanya, unasema unaamka, unadamka asubuhi kwenda kutafuta, haupendi kuwa masikini. Sasa kile kitendo cha bidii hile, embu anza na katika kumtaka Mungu. Sema amen. Kutaka kumjua Kristo. Haleluya. Lile tendo la kumjua linaendaga mbele ya mtu kufungua njia. Linaenda mahali pasipowezekana pakaonekana panawezekana. Katika yasiyowezekana kuwepo au kutokea. Sijui niseme, nimeshawahi kusema uumbaji wa Mungu ulipoanza haukuwahi kuisha. Uumbaji unaendelea. Mungu alipostarehe akakaa siku ya 7, akampa mwanadamu kitu, kikamwambia nenda angalia shamba lile alilompa, liangalie, litunze. Amen. Litunze lile shamba.
na ule matunda kwenye hilo shamba. Sasa eneo hilo sio ni eneo la kuacha. Mungu alikaa mwanadamu aanze. Amen. Mwanadamu afanye. Afanye nini? Kile alichoanzisha Mungu kukiumba, wewe endeleza kukiumba, kisibaki kwenye eneo hilo moja, kiongezeke. Haleluya. Kwa hiyo uumbaji unaongezeka hata leo. Kwa mfano, Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke akamwambia kazaeni. Sasa kazi ya kuzana ni mwanaume na mwanamke, lakini Mungu alishamaliza kuwaumba mume na mke. Amen. Sasa kuongezeka ni wewe kuendelea. Ndio maana tunaumba mpaka leo watoto wanazaliwa. Hawakuwepo, wanakuwepo. Amen. Unapoingia kwenye ufanyaji kazi wowote, ni kwamba Mungu ameruhusu mikono yako iumbe, ufanye kitu, maana alishakianzisha. Na ndio maana vyote tunavyovifanya vinatoka katika yeye alivyovifanya tayari. Hatuwezi kutengeneza nyumba bila kutegemea ardhi tuliyoipata, matofali kutoka katika ardhi tuliyoipata, bati na chuma katika ardhi tuliyoipata, kutoka katika mbao, katika miti ambazo tayari ameshatengeneza. Kila kitu Mungu anakupa sasa wewe ufanye, kile kinatokana na hekima inayoenda zalisha maarifa. Na hatuwezi. Amen, amen. Hebu sema kwa jina la Yesu, sitashindwa duniani. Alipotuambia yeye biashara yake ni bora. Yaani ukishakuwa na hekima, hata faida yako ya kila unachokitafuta kinaongezeka kwenye ubora. Haleluya. Kile unachokipata kinaongezeka kwenye ubora, kwenye uthamani. Kwa hiyo uthamani ni sehemu kubwa ya sisi kuweza kuingia. Sema amen, amen. Hebu sema lazima niingie kwenye uthamani wa mimi mwenyewe na hata kile ninachokifanya. Haleluya. Ndugu zangu, ukishajijua kwamba Mungu amempa Yesu nafasi ya ukombozi ukapatikana. Haleluya. Na ulipoingia kwenye hiyo nafasi, itumie wala usiache kuitumia hiyo nafasi. Namba moja, anasema Sulemani, kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Mahali pa kumcha Mungu ni pale pa kukaa pamoja na wengine na kuweza kujifunza kwa bidii. Namba mbili ni kukaa pamoja na wengine na kushiriki baraka za neno na maombi na fellowship za pamoja. Haleluya. Ya tatu, bila kukwama, kufunga na kuomba kuna kusaidia wewe kuzipanua fikra za kiroho kuweza kuingia kwenye hekima za kimungu. Maana yule mtu aliyekuwa na mtoto mwenye pepo, Biblia inasema wanafunzi walishindwa kumtoa yule pepo. Kwa nini? Biblia inasema hivi, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Lakini jambo hili lingelitakiwa mwanze kwa kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba kunapanua vipawa vya moyo vilivyokuwa vimepokea neno, ili lile neno likupe ujasiri. Maana neno hekima, hekima iko hivi. Haleluya. Hekima kwa lugha ya Kiyahudi ni hivyo hivyo neno hekima. Amen. Ni tafsiri tu, tunaweza tukatofautiana kwa sababu kuna hekima ya dunia na hekima ya Mungu. Lakini inapokuja kwenye eneo hekima, maana yake ni ujasiri wa kusema, kutenda kile Mungu unajua amesema. Amen. Sijui nitumie lugha gani. Ni kuwa na ujasiri, kuwa na uelewa usiopindishwa na hisia za mtu. Kwa kusikia kwako uliko kusikia, ukaamua na tenda pasipo uoga. Haleluya. Sema amen, amen. Uoga ni sehemu mojawapo ambayo sio sehemu ya mtu anayekaa na hekima. Hekima hairuhusu uoga ufanye kazi ndani ya mtu. Haleluya.
Sasa tunapomcha Mungu, tunamcha kwa sababu wawili watatu wamekaa pamoja wakizungumza neno la Mungu. Pale hekima inaanza kutokea. Haleluya. Pale hekima huongezeka. Ukijitenga na watu, hekima zitakuwa ni ngumu kupata. Na mkikaa kwa kusikia au kwa kujifunza au kwa kuchunguza Mungu ana nini kwa ajili yako, utapata maarifa yatakayokupeleka kwenye hekima na ufahamu. Pia hekima kazi yake ni kukutafutia vipawa. Ni kukutafutia vipawa na kuvihalalisha kwako. Haleluya. Kwa mfano, tunazungumza habari ya vipawa vya kazi ya mwili. Amen. Nitoka kwenye vipawa vya kazi ya rohoni, nikija kwenye vipawa vya kazi ya vitu vya mwilini. Nataka tuangalie andiko moja. Sema amen, amen. Kuna watu ambao naweza nikawaangalia kwa ufupi. Haleluya. Na hawa wanaweza wakanifundisha nini hasa kipawa cha kimungu. Amen. Ukijifunza habari ya mtu anaitwa Bezaleli na Oholiabu, hawa watu wawili, Biblia inasema Mungu ameweka roho yake ndani ya hawa watu wawili, na hiyo roho kazi yake ni kuwapa hekima na maarifa na ufahamu katika kugundua. Kwa hiyo unakuta Mungu anaweka ndani ya mtu hekima, lakini ile hekima hata kama sio ya kanisani, lakini ni ya maisha. Niliangalia hawa walipokuwa na design kuliweka ili hema. Mimi sina akili ya ili hema nitakaliweza. Sio fundi wa chuma, sio fundi wa ujenzi, sio fundi wa ile karatasi hapa juu. Nilikaa mbali nikiangalia hekima zao zikitengeneza hiki kitu. Lakini nilisifia hekima hiyo. Amen. Walipoimaliza kazi nikaona kuna hema. Ala, kweli kuna kitu kimetokea. Mtu anatengeneza kiti, unakiangalia, unakikubali. Ni aina ya kipawa. Yaani ukipewa hekima, maana kuna hekima ya Mungu na hekima ya kawaida ya Mungu anayekupa kwa ajili ya maisha, na kuna hekima ya Mungu kwa ajili ya mafumbo ya Mungu. Amen. Sasa vyote viwili Mungu hawezi kukunyima. Haleluya. Kama kuna kipawa cha rohoni, kuna kipawa cha mwili pia. Bwana asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie kuna kipawa cha afya. Watu wanagundua dawa. Sema amen, amen. Sio kosa, kwa sababu sio wote wenye imani kama mimi na wewe. Tukasema mimi siugui. Wengine wanaugua, sio kwamba wametenda dhambi, ni kwa sababu wamekula kitu kibaya. Sasa watu wa Mungu, sasa sio kila mmoja ataombewa kwa kuwekewa mikono akapona, lakini anaweza kala paracetamol na akawa mzima. Si sawa sawa? Sema amen, amen. Huwezi ukapinga kile sio kipawa, sio zawadi. Kwa hiyo Mungu akitanguliza hekima, kuna hekima ya dunia hii na kuna hekima ya Mungu ya kiroho. Nitumie lugha ya kiroho. Hekima ya kimungu ikikutangulia wewe, ina maana hawezi akaacha kukupa hekima ya kimwili kukusaidia wewe ukalea familia, ukaishi duniani. Yaani hiyo lazima iwepo. Sema amen. Na mimi natamani Mungu aziweke hizo hekima ndani ya kila mmoja, hata wakati huu tunapokuwa kwenye huduma. Kwa mfano, haleluya, dokta mmoja nishawahi kusikia kule Ujerumani, sijui alikuwa ni Reinhard Bonnke anashuhudia au ni nani. Alikuwa anahudumia hospitali kubwa, lakini kuna mtu alikuwa akienda hospitali, kazi yake ni kuwaombea wagonjwa. Magonjwa yakiwa yanasadikika ni magumu kupona kwa haraka au hayana tiba kabisa, yule mtu akiwa akitembea katika zile wodi za hospitali Akiwaekea mikono, baada ya muda wale watu wanaonekana wamepona kabisa. Tena wakati huo ilikuwa HIV ndio imepata nguvu kubwa. Kwa hiyo aliwaona watu wa HIV wakipona. Akaja akamchukua yule mtu kuangalia, kwani kwenye mikono ya huyu mtu kuna nini? Hata huyu mgonjwa asiyewezekana kupona anapona. Sasa huyu amepewa gift, akajua kwamba Mungu amenipa zawadi. Amen. Na akaitumia ile zawadi ili wengine wapone. Sasa hiyo zawadi anaipokea baada ya kuweza kufumbua fumbo la uponyaji lililotolewa na Yesu. Na hiyo ni eneo ambalo kila mmoja hapa anaweza tumika nalo pia. Ila wengine sio lazima watumiwe kwa vipawa hivyo. Wanaweza kapewa elimu tu na Mungu ya kuweza kufanya kazi zingine na watu wakafaidika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji hekima itakayotusaidia kutuongezea uthamani. Ndio maana yangu ya leo. Taka sana kupata hekima ikuongezee ubora. Amen. Na ikuongezee uthamani rohoni na katika mwili. Haleluya. Yaani sijui niekeje neno uthamani. Yaani tukafika mahali hautadharaulika. Ndio maana yake labda kwa lugha hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ifike mahali uwezo wako wa kujua mambo. Kwa mfano Sulemani alipopewa uwezo wa hiyo hekima, uthamani wake uliongezeka, ukampelekea kupata utajiri mkubwa mno. Kila mfalme aliyesikia habari za Sulemani alikuwa anatafuta urafiki na Sulemani. Na walipokuwa wakitafuta walipeleka na zawadi zao. Amen. Uthamani ule uliongezeka kwa viwango vya hali ya juu sana. Haleluya. Ambao sasa Yesu kwa siku za leo anasema ikiwa majani ya makondeni yasiyoweza kujitengeneza Mungu anayatengeneza na kesho yanakuwa mazuri na kesho yanaharibika, kwa ule ubora ambao Sulemani hakufikia kama maua hayo. Je, sio zaidi sana sisi enyi kundi dogo, amen, kufikia viwango vya ubora na uthamani kuliko wa Sulemani na kuliko wa maua? Mimi naamini hivi. Bwana asifiwe. Haiwezekani uwe duniani uwepo Mungu akulete bahati mbaya. Mungu hanaga bahati mbaya. Haleluya. Mungu hajawahi kufanya kitu kimakosa. Na Mungu hajawahi kukuandikia jambo wewe ulipitie kwa sababu hauna thamani kwake. Thamani kubwa aliyokuwa nayo kwako, alisema alitununua kwa thamani. Haleluya. Alitununua kwa thamani. Na ile imani aliyotupa inaitwa imani yenye thamani. Haleluya. Kwa hiyo akatubeba katika uthamani. Ili atuthaminishe lazima aanze na sisi na hekima. Hata Kristo alipokuwa mtoto mdogo, Biblia inasema akawa akiongezeka katika kimo na katika hekima, akiwapendeza Mungu na wanadamu. Sema amen, amen. Aliingia hekaluni kukaa na watu wa madhehebu ya kidini wakati huo. Wakimsikiliza walimuuliza, mtoto huyu amepata wapi hekima hii? Maana kabla hawajaongea mstari wa Agano la Kale la Biblia, yeye Yesu alishaenda huko akawaanza kuwafunulia akiwa mdogo. Wakistaajabu hekima ile ameipata wapi? Na sisi tuko katika lile kundi la watu ambao Mungu ametaka tuwe na hekima, ambayo hiyo naiangalia katika uthamani. Soma na mimi kitabu cha Mithali 3. Twende pale kwenye mithali yetu tulioanza. Kuna lugha ambayo naitamani. Moja, Mungu akupe uwezo wa kuwa katika ubora Ule mstari wa 14 Mithali 3, biashara yake ni bora kuliko fedha. Akuingize katika ubora kwa sababu amekununua kwa thamani. Amen. Akuingize kwenye mstari wa 15 kuwa na thamani. Kuna vito vya madini vinaitwa ruby. Haleluya. Kuna almasi. Kuna tanzanite. Bwana Yesu asifiwe. Kuna madini mbalimbali. Kuna madini hata kama rangi zinafanana lakini haziwezi kufanana thamani. Kwa mfano, madini mengi yana rangi ya nyekundu au green, lakini sio kila green ina thamani, sio kila red ina thamani. Kwa mfano, kuna red green garnet, zote ni ukoo mmoja, zinaitwa garnet, lakini garnet zote sio sawa thamani yake. Amen. Sasa Mungu akikuokoa, sio wote binadamu ambao walio duniani wana thamani ulionayo wewe. Inawezekana wewe ni garnet kwa sababu huko duniani umezaliwa na watu na binadamu aina fulani, lakini ukirudi kwenye ubora, ukirudi kwenye uthamani, ile damu ya Yesu ilipokuchukua ikakuingiza kuwa katika ufalme wa Mungu, inakupa uthamani. Sasa kwenye garnet, green garnet ina thamani kuliko red garnet. Ruby ni nyekundu, ina thamani sana, lakini ikija diamond nyekundu ina thamani kuliko ruby nyekundu. Tunaenda sawa eh? Ule ubora na uthamani nataka Mungu atuongezee, lakini tunaupata wapi? Ni katika kuingia zaidi kuipata hekima. Yakobo anasema kwenye Yakobo 1, kama mtu amepungukiwa hekima, maana tunaweza tukakosa au tukapungukiwa, basi huyo mtu wa namna hiyo asikate tamaa, aombe. Sawa sawa, watu wa Mungu, eh? Asiseme mimi sina thamani, kwa sababu unakosa uthamani kwa sababu hekima imekosekana. Ukishapata hekima, uthamani unaonekana. Ukishapata hekima, njia zako za maisha zitaingia katika, kwenye mstari wa 17, itaingia katika kupendeza. Haleluya. Yaani huyo hekima akishapata nafasi ile ndani yako, anasema njia zake ni za kupendeza sana na mapito yake ni mapito ya amani. Huyu mtu ni wa thamani kubwa sana. Haleluya. Huyu mtu anasema akishapatikana ni mtu wa uzima. Ni mtu wa uzima kwao wamshikao sana. Anaheri kila mtu ashikamanaye naye. Huyo ni Mkristo, huyo amempata Yesu aliyempa uwezo wa kuingia na kuyajua mambo ya Mungu. Jamani, kuyajua mambo ya Mungu sio kila mtu anaweza yajua. Maandiko yanasema wana macho ya kuona hawaoni, wana masikio ya kusikia lakini hawasikii. Na pia sio kila kiongozi unayemuona kiongozi anaweza akakufaa wewe kuwa kiongozi. Maandiko yanasema kiongozi akiwa kipofu akawaongoza vipofu wengine, wote watatumbukia kwenye shimo. Sasa upofu ni kutokuwa na uwezo wa kuona mambo ya siri ya Mungu yaliyofunuliwa. Haleluya. Sasa tukishayajua, Bwana Yesu asifiwe, kula kwa mtu hakutakuwa kwa shida. Kulala naye, kuvaa kwake sio shida. Maana uthamani wake ukiongezeka na maisha yake hubadilishwa haraka. Sema amen, amen. Hebu sema mimi nimepewa hekima. Na hekima ameweka misingi ndani yangu, misingi isiyotikisika katika eneo langu la ufahamu. Maana Biblia inasema katika akili zake amefanya mbingu imara. Yaani Mungu akiingia ndani yako. Jamani, Mungu Tukisema Mungu ana akili tunakosea. Mungu ni wa hekima. Amen. Lakini akili za mwanadamu ni upuzi mbele za Mungu. Sasa pata akili za Mungu sasa, ambazo ndizo zinaitwa hekima. Huyo mtu huyo akishika naye, haleluya. Kwa lugha nyingine ingesema angelimtafuta ampate kwa bidii. Kama Sulemani anasema, anazungumza juu ya mpenzi wake, anasema anamtafuta na anawauliza watu barabarani, mmemuona wapi mpenzi wa moyo wangu? Anamwelezea alivyo, na jinsi anavyomwelezea unajua kuna uthamani. Sasa sisi ni wale tuliotakiwa tupatikane, tunatafutwa na yeye mwenye hekima, ili atufanye kuwa mali yake na kututhaminisha mbele za watu. Sema amen, amen. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie hekima itatusaidia. Anasema ndani huyo huyo hekima aliweza kuweka misingi. Jamani, neno misingi is a foundation. Haleluya. Bwana asifiwe. Hapa amezungumza misingi ya nchi, lakini kumbuka neno msingi as a foundation. Akijenga kitu ndani yako kama alivyoweka misingi ya nchi, na nchi haiwezi kuondoka katika eneo lake. Akijenga maisha yako, hekima, hakuna kitu kitakuyumbisha. Sema amen, amen. Mimi naamini katika hilo eneo lake la uumbaji kwako, hekima ukusababishia wewe kupata ubora, ubora wa mwili, ubora wa akili, ubora wa afya, ubora wa familia, ubora wa biashara yako, ubora wa kazi hata ya mikono. Hekima inaenda ongeza thamani. Unaanza na shoeshine, unasafisha viatu, unaosha viatu vya watu, lakini hekima anasema not there, anakuongezea uthamani. Unajikuta unatoka kwenye house girl kama mfanyakazi wa nyumbani, unaenda kwenye eneo lisilokuwa la kawaida. Pata kuchunguza maisha ya watu waliomcha Mungu kwenye maandiko, hawajawahi kuwa watu wa kawaida. Sema amen, amen. Atakapokutembeza mahali popote hekima, anakutembeza katika eneo la njia iliyo salama. Nazungumza habari ya hii mithali. Katika njia yoyote, na wala mguu wako hautajikwaa. Niko kwenye 23 verse. Yaani swala la kuita, oh, unajua ni bahati mbaya, ni ajali tu kama ajali. Oh, unajua ni jinsi hivyo, tuko tu duniani, lazima haya utakutana nayo. Hutajikwaa, hutapita kwenye njia za kuanguka, kuteleza, hata ukajikuta una majuto. Yale maisha ya majuto. Kuna mtu ameniambia sijui kwa nini nimezaliwa. Sioni faida ya kuwa mwanadamu. Ningeliishi kama mtu ambaye kama mnyama afadhali, lakini kwa nini nimekuwa binadamu tangu nimezaliwa? Tena sio Mwafrika aliongea na mimi, ni mzungu. Haleluya. Sintamsahau, ilikuwa ni miaka ya nyuma. Anaitwa Sylvan. Anajuta, kila akishika kitu kinakataa. Nyumbani hatakiwi, ndugu hawamtaki, biashara inakataa. Tuliongea naye, kwanza aliniomba tu pesa kidogo, kwamba nahitaji tu maji ya kunywa ninyi, na mimi ni mgeni. Nikamwona kama ni mtu anahitaji msaada katika ugeni kumsalimia. Nikajua kwamba hajawahi kujua habari za Yesu, hajawahi kusikia habari za neema, hajawahi kujua kwamba kuna Mungu anayesamehe. Nilipoongea for 2 minutes, yule mtu akaanza kutoa machozi. Tukapata mahali tukakaa, tukanywa na chai, nikamnunulia na mkate, tukafurahi. Akaniambia, unaenda kanisa lipi? Alipoingia kwenye hilo kanisa, huyo mtu mpaka leo ni mchungaji. Uthamani ulitokea wapi? Mungu atupe uthamani. Hebu sema amen, amen. Tunaupata kwa njia ya kumjua sana. Katika hiyo eneo anasema ulalapo, yani kuna zile hofu za usiku. Amen. Jamani, hakuna shida kama hofu za usiku. Mimi sijajua, mimi silalagi kwa shida.
Kwanza sinaga ndoto, namba moja sioteagi. Nilifungaga mlango wa ndoto, sitaki ndoto. Kule Musoma aliniambia pale Mugumu mjini. Akaniambia tena ni baba, ana wake zake wawili, tajiri wa ng'ombe, ana vijana wakubwa, watu wanaume, watu wazima, ni tajiri wa ng'ombe. Anasema silali nyumbani. Ikifika usiku nasikia sauti watu walioshika silaha za mapanga wananikimbiza, ninakimbia usiku kucha. Najikuta naingia katikati ya vichaka vya miti yenye miiba, ndio naingia kule, wanasema usitoke huko. Nalala kule mpaka asubuhi. Nikamweleza habari ya Yesu, akanisikia. Nikamwambia utalala. Nikamwambia utalala, utasikia sauti. Asubuhi alikuja na watoto na wake zake wakisindikiza ng'ombe karibia 40, wanazileta sadaka. Bahati nzuri mchungaji mwenyeji pale alikuwa ni maombi yake apate ng'ombe, na Mungu anajibu. Na bahati nzuri mimi sina ile haja ya ng'ombe kufuga. Nikamwambia baba, kuna ng'ombe zimeletwa na hizi haziendi popote, zinatakiwa zikae hapa. Huyo mchungaji mpaka leo hajalisahau. Alimshukuru Mungu amepata ng'ombe, lakini na yule baba naye analala nyumbani. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Analala. Anasema ulalapo hutaona hofu. Sema amen. Namu utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. Huyu sio Mungu analala, ni hekima imekuja juu ya mtu. Hekima hii ikishafunuliwa anakupa password za usingizi. Unaingia kwenye mlango wa usingizi usiokuwa na hofu, usiokuwa na mauzauza. Hawaji tena wale majinamizi, hawakukimbizi tena makaburini. Unajikuta unalala hata ndoto za mauzauza huzijui. Unakoroma mpaka asubuhi, unaambiwa na watoto umekoroma sana. Haleluya. Sema amen, amen. Mwambie mwenzako usingizi ni mtamu. Ni Biblia inasema ulalapo na usingizi wako utakuwa mtamu. Huu usingizi mtamu ni vazi la hekima limekufunika kitandani. Utaona hizo hofu za usiku. Hekima kazi yake ni kuproduce the value katika maisha yako. Hebu sema nina uthamani kuliko fedha na dhahabu. Sema nina ubora na uthamani, maana hata nilalapo sina hofu za usiku na usingizi wangu mtamu. Anasema katika huyo hekima, wala usizifikirie habari za mambo yanaitwa hofu za ghafla. Yaani unatamkiwa kuna tatizo limetokea, kuna jambo limetokea. Ala nabii anaweza kasema, manabii wanasema mwaka huu sio mwaka mzuri kwako, starehe. Mimi sifikirii kuna hofu utaniwekea. Siko kwenye katangazo ka hofu katakacholetwa ghafla. Sema amen, amen. Wakisema kuna njaa, wewe usiogope. Kuna chakula tele, malaika wameweka mahali kwa ajili ya wale wamchao Mungu. Hawatalala na njaa, hawatapata shida wakati wa chakula kikipungua. Sema amen. Anasema wala uharibifu, tena si wa Mkristo, uharibifu wa waovu hautakufikia. Watakupangia mabaya. Ndugu zangu, vazi lako liwe la hekima. Sisi kwenye ile nembo ya kanisa, tuna ile nembo ya kanisa, nyumba ya Abraham, House of Abraham. Tumeweka kinara cha taa saba. Juu ya kile kinara kuna kwaga na moto. Sisi tukaweka roho saba za Mungu. Ndani ya kule roho saba anasema roho wa hekima. Amen. Roho wa ufahamu, roho wa maarifa. Tunataka ndani ya kanisa, maana kinara cha taa saba tafsiri yake ni kanisa. Na kile kinara kinasemekana kwenye kitabu cha Ufunuo sura ile ya kwanza, na kile kinara ulichokiona ni makanisa saba. Kwa Yesu anamaanisha yuko ndani ya kanisa. Tena anasema Yohana, na nikamwona mtu ndani ya kile Kinara cha katikati. Viko vitatu huku, viko vitatu huku. Kile cha katikati, yule mtu alikuwa na sura kama sura ya jua linawaka, na mavazi yake yanametameta sana, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa. Hata nilipomsikia nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Yeye Yesu alikuwa ndani ya kinara kile cha katikati. Kawaida kile kinara cha katikati ndio kinabeba mafuta kutembeza kwenye vinara hivi vingine. Sasa anatembeza mafuta gani? Hekima ndani yako. Anatengeneza ufahamu, anatengeneza maarifa, anatengeneza kumcha Mungu, anatengeneza nguvu za Mungu ndani yako, anatengeneza hofu ya Mungu ndani yako. Sema amen, amen. Yale mafuta kazi yake ni kukuingizia nuru ya hekima na ufahamu, itembee na wewe kama roho. Sema amen, amen. Tumepungukiwa watu wa Mungu hekima. Tumepungukiwa sana. Ndio maana maisha hayaendi tunavyotamani na hayaendi kwa wakati. Anasema hivi, sema amen, amen. Anasema usiogope hofu wala uharibifu. Sema amen. Sema amen. Yaani katika maisha yako ya mtu wa hekima, hofu za dunia hii hautaziogopa. Za watu wabaya, mtu mbaya yote, wabaya wamejaa duniani, wasiotutakia mema ni wengi, wala usiwaogope. Haleluya. Kuna mahali kweli kuna watu wakiamua kukufanyia ubaya wanaweza, lakini fanya hivi, hekima ikikuongezea ubora na uthamani, inakuongezea na njia zako zinakuwa zilizonyooka. Wanataka kuzipindisha, wanashindwa. Wanataka kuzuia usifanikiwe, wanashindwa. Yaani wewe utajikuta tu kashilingi moja ulichonako kana thamani, kanaweza zalisha, kanaweza kabisa. Yaani unaweza ukawa huna bilioni lakini unaishi na maisha yana raha. Haleluya. Maana uthamani ulionao unatokana na ile hekima Mungu alitupa. Bwana Yesu asifiwe. Natamani ubora na uthamani wako. Natumia lugha hii, akuongezee uthamani. Kama utavutavyo pesa na mali, jitafutie hekima. Amen. Maana ni mti wa uzima kwa waupatao. Ana mkono wake wa kuume una wingi wa siku, mkono wake wa kushoto ni utajiri na heshima. Yaani ukikaa katika huyo, kuna lifestyle itatokea, kuna maisha fulani, kuna kaumbo fulani katatokea, kataleta tu umaridadi. Amen. Kutaleta tu kicheko na tutakutamani, tutakutamani, tutakuadmire, tutakuangalia hivi, tutasema I wish ningekuwa kama yule. Katakuja ako kauwepo, katageuza geuza mlango wa nyumba yako, kataingia kwa watoto, katageuza, katapita mpaka kwenye mishipa ya damu na nyama. Palipokuwa na vitu vya kutumiza patatolewa, pataingiza uthamani ya afya, afya umaridadi. Yaani utahisi nilikuwa naumwa, nilikuwa silali, maumivu kwenye miguu ni mikubwa. Kuna watu tunatembeaga kwa miguu mpaka unasemaga ili nikajitonesha. Ikifikaga umri fulani tunasemaga kaugonjwa kauzee kanaanza. Kumbe sio kauzee, ni kwa sababu hekima zetu zimesema ni uzee kibinadamu, lakini Mungu anasema hapana, tutajaa utomvu. Usoma kwenye Mithali 3 pale, soma kwenye Mithali, sikiliza hii, sikiliza. Sikiliza Mithali 3. Usiwe mwenye hekima machoni pako mwenyewe. Sikiliza Mithali 3. Haleluya. Sema amen, amen. Mstari wa 7. Usiwe mwenye hekima machoni pako mwenyewe. Maana yake usijivune kwa akili za kimwili bila Mungu. Amen. Mche Bwana ndio pale chanzo cha hekima. Ujiepushe na uovu. Faida yake anasema hivi, itakuwa afya mwilini pako. Na anasema lugha nyingine hapa chini, na mafuta mifupani. Yaani humu ndani uzee upo, lakini ukinishika hivi kama mzee, ukimshika Emmanuel hapa utajua huyu sio mzee, huyu bwana, huyu ni bwana mdogo. Yaani unaona mkono unasema lakini ngoja ushike mtu ambaye ana afya, utajua huyu Huyu hana mafuta mifupani. Unazeeka mwili uko ngangari. Haleluya. Sio unazeeka alafu unasema magonjwa nyemelevu ya uzee yameanza kunipata. Sasa tunakuhesabu mtu wa kufa, na wakati wewe umeupata mti wa uzima. Hautakufa tena. Sema kwa sauti amen. Hebu sema nahitaji hekima zaidi. Alafu lugha kabla sijamalizia. Hekima ni kitu ambacho hakina mwisho. Yaani sio somo la wewe kujifunza ukamaliza. Faida yake haikomi. Niliangalia soko la dhahabu Tanzania mwaka jana, dhahabu ilikuwa kilo moja ni sawa na milioni 140, 150. Kwa mwaka mmoja. Mpaka mwaka huu Januari dhahabu imepanda mpaka 400,000 na. Yaani kuna mtu amekaa mahali, haleluya, wala sijui ni nani hawa. Kuna watu wamemonopoli hiyo biashara. Amen. Wao wanashika tu hiyo dhahabu, kila dhahabu ikitoka dunia nzima ni wao, ni wao. Alafu akatokea mtu kama Joshua huku, ana hela yake mbaya kabisa duniani. Akasema hizo dhahabu zote kule anapokupa wewe kwa 150,000, mimi natoa huku 400,000. Soko linahama kule walipokuwa wanapeleka, linahamia kwa mtu. Huyu mtu ameweka thamani zaidi. Sasa ndivyo Yesu alivyotufanya. Kuna watu walikuwa na tumonopoli sisi, hatuendi kuongezeka kwenye kiwango cha ubora, lakini akatokea anayetuona sisi twafaa kuwa katika ubora, analihamisha soko la ubora wako kwake, alafu analiua lile soko kwa upande ule, alafu watu wote wanaelekea kwako. Natamani huo ubora huo na uthamani huo urudi katika nyumba yako, urudi kwenye kazi ya mikono, urudi kwenye afya ya mwili wako. Waliokutegemea utakuwa wanakutawala kwenye afya, hawatakutawala tena. Yuko aliyepigwa kule kwa ajili yako, na kwa kupigwa kwako amekuongezea uthamani, na damu na mwili na viungo vya mwili vimeingia kwenye afya. Sema na mimi amen. Uthamani tumepewa. Anazungumza Petro, anasema ile imani yetu yenye thamani. Tuna kitu cha thamani. Geukie jirani mwambie wewe ni wa thamani. Lakini sasa tena natamani iwe hivi. Hawezi Yesu kukupa uthamani mmoja alafu mwingine aje auchukue uthamani wako. Lazima hatakaye kuja kushindana katika ubora wako, Yesu yeye anapandisha dau. Yesu anapandisha ubora. Hakuna anayeweza kuingia kwenye nafasi yake. Yeye akija adui yako akushushe, Yesu anakupandisha zaidi. Yesu anakupandisha tena zaidi. Piga kelele, sema mpaka adui anachoka. Iko hivi. Chukua jiwe moja la almasi, litumbukize kwenye shimo la choo, liache huko miaka 10. Ukilitoa watu hawaangalii kwamba ina harufu ya choo, utakuta lina thamani zaidi. Haijalishi umetupwa kwenye takataka gani, haijalishi umetupwa kwa maneno gani, haijalishi wamekuweka kwenye vibuyu vya uganga, bado Yesu akikutoa uthamani wako uko pale pale, ubora ule ule aliyokununua kwa damu yake. Hakuna mtu anaweza akaushusha ubora wako ikiwa tu uko katika yeye. Sema amen, amen. Haijalishi, bado uko pale. Ukiletwa kwenye soko, watu hawaangalii alitokea kwenye takataka gani. Wewe bado thamani yako. Nimekaa nikiangalia masoko ya madini Ulaya, kule kwenye nchi ya Thailand. Mtu anakuja na pete tu, kapete kenyewe ukikiangalia kapete kenyewe hata kana maana. Ameshika rungu tu hapa. $2 million, 2 million, 3 million dollar, 3 million, 5 million dollar, 5 million, 5 million. Unaona kakaela? Kanaenda 10 million, 20 million, 20 million, 20 million, 20, 30 million, 30 million, 40 million, 40 million, 50 million. Unakaangalia kajiwe kenyewe. Kalianza na 20,000 20. Wacha nikwambie, tutakuangalia kama tunakudharau, Lakini saa ya kupandishwa juu utasikia tu sauti inatoka kule, inatoka kule, kila upande inatoa thamani, inatoa neema, inaachilia vipawa, vitu vinaenda kwenye viwango, watu wanashindwa kuelewa, hey, mbona mimi nilidharau? Kumbe Mungu anajua kupandisha thamani. Nazungumzia hekima ndiyo hutupa sisi ubora na thamani, quality and value. Sema amen, amen. Ikishafika hivyo usingizi wako ni mtamu, full stop. Haleluya. Na kila ufanyacho kitafanikiwa tu. By any means kitafanikiwa tu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno la leo. Litatembea na sisi katika ubora na uthamani. Ubora katika akili za kimwili na ubora katika mambo ya rohoni. Ubora katika kufanya na ubora katika kusema vitaambatana na sisi katika hatua za kiroho na hatua za kimwili. Hatutapishana na vile vya rohoni, maana vya rohoni umetupandisha thamani, na vya mwilini tutavifaidi kwa kupokea thamani zetu katika afya zetu, katika uchumi wetu, katika familia zetu, na katika majira na nyakati za kuishi kwetu. Hatutapungua katika ubora na katika uthamani, maana wewe ndiye hekima tuliyopokea katika maisha yetu. Asante Masihi, katika jina la Yesu tuseme amen. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Mungu awabariki. Nimewatoa ni saa 12, lakini hata hivyo sio mbaya. 6:30 ni wakati mzuri. Ukienda hata nyumbani utakutana na jinsi thamani ya maisha ya nyumba yako yanaanza kupokea uthamani wake. Tunaenda kutoa matoleo na sadaka zetu. Naomba chombo, hata kiti. Naona umesahau kapu la sadaka, sijui lipo. Nichukulie tu kiti. Mungu akubariki.